E bwana, mambo vipi? Sasa kumekuwa na wimbi kubwa sana la kampuni za uwekezaji wa mtandaoni ambazo zimekuwa zikimobilize sana watu kujiunga, lakini pia kuwekeza fedha zao kwenye makampuni hayo. Kuna makampuni mbalimbali ambayo tayari baadhi yameshaliza sana watu na baadhi bado yanaendelea na watu wanazidi kujiunga. Kuna kampuni kama LBL ambayo kwa sasa imeshafutiwa usajili na imeacha vilio sana kwa asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wamejiunga na walikuwa wamewekeza fedha zao. Baada ya LBL, kwa sasa kampuni ambayo ipo na ina idadi kubwa sana ya watu ambao tayari wanawekeza fedha zao huko ni kampuni ya Football International Charity, kifupi FIC, ambayo imebezi kwenye uwekezaji wa mpira wa miguu na kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wapo kwenye kampuni hiyo. Sasa kumekuwa na maswali mengi. Kuna watu ambao labda wanatamani kujiunga, lakini wasiwasi wao mkubwa ni kwamba wanashindwa kuelewa kama kampuni ni halali au ya kitapeli. Basi leo kuna vitu ambavyo tunaenda kujifunza hapa, mambo ambayo uyazingatie ili kutambua kama kampuni ni halali ama si halali. So kuna mambo ambayo unatakiwa uzingatie kabla hujajiunga. Kama unatamani kujiunga kwenye kampuni yoyote ya uwekezaji wa mtandaoni, ni lazima ujue kama hiyo kampuni ni halali au si halali, kwa maana ni ya kitapeli. Kuna mambo ambayo tutayaangalia ya kuyazingatia kabla hujajiunga. Moja, fanya utafiti wa kutosha kuhusiana na kampuni hiyo. Utafiti huo unaweza ukaufanya kwa kutafuta taarifa mbalimbali za kuhusiana na hiyo kampuni. Taarifa za kuzingatia hapo za kuitafiti kampuni hiyo, cha kwanza kabisa inabidi ujue imeanzishwa wapi. Lakini ukijua imeanzishwa wapi, inabidi pia ujue imeanzishwa lini. Lakini kuna taarifa nyingine kama ujue lengo halisi la kampuni ni nini. Lazima ujue hilo. Kama unahitaji kuweka hela, lazima ujue taarifa kama hizo. Lakini pia ni lazima pia ujue makao makuu ya kampuni hiyo yako wapi. Hili ni hasa kwa zile kampuni ambazo unakuta ni global company ambazo unakuta zina operate labda worldwide. Lazima ujue makao makuu au headquarter office zake ziko wapi. Taarifa hizi zitakusaidia sana wewe unapokuja kuchukua maamuzi ya kujiunga nayo au kuamua kuwekeza hela yako. Utakuwa na taarifa za kutosha za kampuni yako ambayo umeamua kuweka hela zako. Na kitu cha mwisho pia unachotakiwa kujua, ni vizuri pia ukajua hata viongozi wake, viongozi wa hiyo kampuni. Hiyo itakupa wewe confidence. Ukijua taarifa hizo inakupa confidence ya wewe kuweza kuwekeza hela yako. Na kwa tabia ya makampuni ya aina hii haya ya mtandaoni ya uwekezaji, ukikuta kampuni imeweka hizi taarifa nilizozitaja hapo zote zipo clear na zipo open, kuna asilimia kubwa sana ya hiyo kampuni kuwa ni legal. Kwa sababu asilimia kubwa ukikuta kampuni yoyote hizi taarifa nilizozitaja hapo ambazo utakao uzitafiti, ukikuta zimefichwa fichwa, inabidi uwe na wasiwasi, kwa sababu kuna asilimia kubwa pia unakuta hiyo kampuni ni illegal, yani ikimaanisha ni kwamba ya kitapeli, zenye dalili za utapeli. Kampuni nyingi taarifa hizo nilizozitaja hapo juu zinakuwa zimefichwa sana, hazipo wazi. So hivyo ni vitu inabidi ufanye kwenye utafiti wako before hujajiunga kuhusiana na hiyo kampuni. Lakini jambo la pili natakiwa ulifahamu na ulitumie kuangalia hiyo kampuni kama ni halali au ya kitapeli. Zingatia time ya kampuni. Inabidi uangalie kampuni imedumu kwa miaka mingapi toka imeanzishwa au toka imeingia Tanzania kama ni kampuni ya nje. Ila kama ni ya Tanzania hapa hapa lazima ujue imedumu kwa muda gani toka imeanzishwa. Lakini pia hata kama imeingia kutoka nje, huko nje toka imeanzishwa hadi kufikia leo ina muda gani wa kuoperate. Kitu cha kuzingatia hapa kwenye muda, time. Ukikuta kampuni ina miaka 10 plus, yaani ukifanya utafiti wako ukakuta kampuni hiyo toka imeanzishwa au toka imeingia Tanzania ina miaka 10 plus, inakuwa na possibility kubwa sana ya kuwa ni kampuni legal, yani si ya kitapeli kwa asilimia kubwa. Lakini ukikuta kampuni na muda wa miaka 9 hadi 5, kampuni hiyo asilimia kubwa inakuwa 50-50. Inabidi uwe nayo makini sana, kwa sababu haina asilimia nyingi za Kuwa legal, lakini pia haina asilimia nyingi za kuwa ni ya kitapeli. Lakini ukikuta kampuni ina muda wa miaka 0 hadi miaka 5 toka imeanzishwa, kampuni kama hii inakuwa na illegal possibility kubwa sana, ina asilimia kubwa sana za kuwa ni kampuni ya kitapeli. So ni either uachane nayo au uipe muda ifike at least miaka kadhaa hapo mbele, then upime mwenyewe uangalie ni legal au ni ya kitapeli. Lakini asilimia kubwa, mara nyingi kampuni hizi za kitapeli mara nyingi hazizidi miaka 5. Miaka 5 hazizidi. Asilimia kubwa unakuta zinaishia miaka, imejitahidi sana unakuta ni miaka 3, miaka 4, hapo imejitahidi sana sana, hapo inakuja kuuliza watu wengi sana, kwa sababu wengi wanapima kampuni hizi kwa miaka 2. Utakuta mtu anakwambia hii toka mwaka juzi. Miaka 3 haitoshi kabisa, haitoshi kabisa kujua kampuni hiyo ni halali au ni ya kitapeli. So at least ianzie miaka 5 kwenda mbele. Hapo sasa unaweza kuanza kufikiria kuweka hela zako na kufanya maamuzi ya kuwekeza kwenye kampuni hiyo. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia sana kabla hujajiunga na kampuni yoyote ile, angalia coverage. Ni lazima ujue kabla hujajiunga kampuni hiyo ambayo unataka kujiunga inafanya kazi katika mataifa mangapi au kwa upana gani kijiografia. Je, kampuni hiyo ipo worldwide au ipo continental, kwamba ni kampuni ambayo ipo bara zima, ipo dunia zima, au nationwide, kwamba ipo nchi zima, au tu ipo kwenye specific region. Inabidi ujue coverage ya kampuni hiyo ni kubwa kiasi gani. Na kwa hapa sasa recommendation yake, asilimia kubwa kampuni ambazo ni globally na continentally zina possibility kubwa ya kuwa legal, lakini pia kampuni ambazo ni nationwide asilimia kubwa zinakuwa 50-50, japo si zote. Ni lazima ujue hii, uangalie coverage ya kampuni ili uweke fedha zako sehemu sahihi, huku ukiwa na taarifa zake zote za msingi na unaijua vizuri hiyo kampuni. Lakini kitu cha nne cha kuzingatia kabla hujajiunga na kampuni hiyo au kampuni yoyote ile, hakikisha unaweka kiasi ambacho ni affordable. Ndugu zangu, kabla hujafanya maamuzi yoyote ya kuwekeza hela kwenye kampuni yoyote ya uwekezaji mtandaoni, basi ni vema ukaweka kiasi ambacho unaweza kukimudu pale ambapo utariski. Lakini jambo la tano, usikubali shinikizo la kuchukua maamuzi ya haraka. Asilimia kubwa sana ya makampuni haya yanashinikiza sana watu kufanya maamuzi ya haraka, au tunasema impulsive decision, maamuzi ya kutumia hisia zaidi kuliko akili. Na ndio maana wengi sana wanatumia ofa kubwa, matokeo makubwa baada ya muda mfupi, ili kushika akili yako na kutokuwaza kwa kina zaidi zaidi, ujikite kuangalia matokeo ambayo wanakwambia utayapata kwa muda mfupi. Hii yote inafanywa ili usifanye utafiti wa kutosha, usitumie akili na maarifa yako ya kuchanganua makampuni haya. Kwa asilimia kubwa hapa, ukikuta kampuni inakushinikiza sana kuchukua maamuzi kwa muda mfupi, inabidi ufikirie mara mbili. Tena hiyo ndo iangalie mara mbili mbili zaidi, kwa sababu ukiona wanafanya hivyo ujue kuna kitu wanataka usikijue sana, yaani usiichimbe sana hiyo kampuni zaidi. Tumia hisia na ofa unazokuahidi, tumia fikra ya matokeo ambayo utayapata kwa muda mfupi, then weka kwenye mazingira ya kawaida, kwenye hali yako ya kawaida. Lazima utakuwa na ile passion ya kutaka kujiunga kwa haraka bila hata kufikiria na bila hata kufanya tafiti zako binafsi na kupata taarifa kamili juu ya kampuni hiyo husika. Mwisho wa siku unaingia, baada ya siku ngapi unaishia kulia, umepoteza pesa. So kwa kawaida, asilimia kubwa ukikuta kampuni ya aina hii, asilimia kubwa inakuwa ni kampuni ambazo ni za kitapeli na hii zinaishia kuliza watu. Lakini ukikuta kampuni inakupa time, fikiria, fanya utafiti, hii asilimia kubwa unakuta ni kampuni ambazo zipo legal na zina uhakika na kitu ambacho zinakifanya. So kabla hujajiunga, tuliza akili yako, fanya maamuzi sahihi na uwekeze fedha zako kwenye kampuni hiyo. Lakini jambo la sita tunasema zingatia maoni ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga. Kabla ya kufanya maamuzi ya kujiunga, Tafadhali pitia sana recommendation za watu ambao tayari wapo kwenye kampuni au hata wapo nje ya kampuni, ambao yanaweza kukusaidia kufikiria na kuamua kwa usahihi. Kwa mfano, unaweza ukaingia kwenye website ya kampuni au kwenye application. Unaweza ukaingia pale Play Store kama una application, unaweza ukaangalia recommendation za kampuni hiyo kwenye App Store pale, lakini pia unaweza ukatumia magroups ya members ambao tayari wameshajiunga na kampuni hiyo. Maoni hayo yatakupa wewe picha halisi ya kujua nini kinaendelea kwenye kampuni. Yatakupa mwanga wa kujua either ni legal au ni utapeli. Ukikuta negatives ni nyingi, basi ujue asilimia kubwa hiyo kampuni ni ya kitapeli. Lakini ukikuta positive ni nyingi, ujue kuna asilimia zinaonyesha kwamba ni legal. Tumia maoni ya watu wengine, angalia, fanya analysis yako na mwisho wa siku uamue maamuzi sahihi ya kuweka pesa yako. Lakini jambo la saba tunasema angalia legal documents za kampuni hiyo. Kampuni yoyote ile ni lazima iwe na legal documents za usajili ambazo zinakuwa zinatolewa na vyombo husika vya kisheria vya kusajili kampuni. Kwa Tanzania ni lazima iwe na certificate ya BRELA, TRA au hata insurance corporates ambazo zinahusika na utoaji wa bima ya kampuni. Hizo ni document ambazo zitakupa mwongozo wa kujua kama hii kampuni ni legal au sio legal. Lakini kwenye kuangalia documents, usiishie tu kuangalia documents za usajili wa kampuni. Ni lazima pia uangalie kama kampuni hiyo inadai kuwa imeshirikiana na makampuni mengine, yani partnership. Ni lazima pia ujiridhishe kwa kuangalia legal documents zinazoonyesha makubaliano ya kampuni hizo mbili. Kwa mfano, kuna ile kampuni ya LBL walidai kuwa wameshirikiana na kampuni ya movie ambayo ni Netflix, lakini toka imeanzishwa na toka imekuja Tanzania sijawahi kuona legal documents zinazoonyesha partnership ya Netflix na hao LBL. So ni vitu vya kuzingatia. Lakini pia hata kwenye kampuni ambayo kwa sasa ipo F.I.C, wanadai kuwa wana ushirikiano na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, lakini pia wanadai kuwa wana ushirikiano na shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya, yani UEFA. Lakini toka wameanza wameingia Tanzania hadi sasa sijaona hizo legal documents zinazoonyesha makubaliano kati ya F.I.C na hayo mashirikisho mawili ya mpira wa miguu. So hivi ni vitu vya kuzingatia sana ili vikupe assurance ya uhalali wa kampuni hiyo ambayo unakuwa unahitaji wewe kujiunga au kuwekeza fedha zako. So hayo ni mambo sita ya kuyaangalia kwenye kampuni yoyote ile kabla haujajiunga. So kwa leo tunaishia hapa, lakini kama umependa video hii make sure una like, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii na usipitwe na posti yoyote ile ambayo inakuwa inapostiwa kwenye channel hii ya Kipato Digital TZ. Na kama ulipitwa na video za nyuma ambazo zilipostiwa na channel hii, basi kwenye description na kuwekea link ya video zote ambazo tayari zilishapostiwa. Make sure unapitia ili kupata maarifa na mbinu za kujikinga dhidi ya utapeli wa mtandaoni. Asante kwa kunisikiliza, tukutane posti ijayo.